Madereva watano wamepatikana na virusi vya Covid-19 katika barabara kuu ya Webuye kwenda Malaba katika kaunti ya Busia. Hilo limetokea wakati wenzao wamelalamikia kucheleweshwa kwa shughuli ya kupimwa na kutolewa kwa matokeo ya vipimo vya ugonjwa wa korona katika hospitali ya Huruma mjini Eldoret. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka na maelezo zaidi.
Katika taarifa ya hivi punde kutoka kaunti ya Busia, madereva watano wa matrela walipatikana na virusi vya korona katika barabara kuu ya Malaba kuenda Webuye. Madereva hao waliwekwa karantini katika kituo cha Webuye kuanza kupokea matibabu, mbali na kuzuia kuenea zaidi kwa maambukizi hayo.
Tumewapata watatu, wanne Kanduyi hapa na washapelekwa isolation.
We are tired of waiting. Hawa watu watupima.
Lakini katika kaunti ya Uasin Gishu wenzao wana malalamishi si haba.
Tumekaa tokea Friday mpaka saa hii hakuna kitu yote ambayo imefanyika. Madereva wote tumejaa hapa, tumeweka magari, mabosi wana complain, lakini hakuna kitu yote inaendelea. Tumekaa. Kama ni hivyo, afadhali SGR ibebe hii mzigo kwa sababu wao ndio wako safety.
Enda kupimwa Ahero, tukakosa vifaa hakuna ya kupimwa. Tukaenda Kemri, hiyo njia ya Maseno ya kwenda Kisumu imekosekana, ikabidi nichukue gari nikuje mpaka hapa. Hapa sasa niko siku ya tatu baada ya kupimwa. Sasa shida kubwa sana kwa madereva ni kupimwa na result, kupata majibu ni shida sana.
Madereva na wenyeji wa Huruma hadi Turbo wanahofia kuwa huenda virusi hivyo vitasambaa iwapo watapatikana navyo, kwani wamekuwa wakitangamana wakisubiri matokeo yao.
Ama ndugu zetu njaa ikiwashika hapa, wanatembea na sisi huku kwa mahoteli tunakula nao. Kama ingekuwa hata ugonjwa mwingine tungekuwa tumeshakufa.
Kila sehemu trafiki anavuta mlango, unampa 50.
Foleni ndefu za matrela zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Maili 4 na Turbo, huku madereva hao wakisubiri kupimwa. Hakuna shughuli yoyote iliyokuwa ikiendelea katika hospitali ya Huruma. Gabriel Kudaka, NTV.